Wewe una uwezo kusababisha mimi niishi tena. Sio ile dokta kule, wewe hapo ile akanitisha kaniambia feli feli. Ama na kutia imani wewe, inawezekana umesumbuka sana leo, nasema na kufyatua uanze kwenda mbele. Dada kwenda kupima Muhimbili juzi kati hapa, wakasemaje?
Wakasema daktari wa kwanza kanishika shika akasema mbona kama vile sioni tatizo. Kwa hiyo akaenda kuwaita wenzie kama sita hivi.
Kama sita madaktari.
Kwa hiyo wakawa kama saba.
Yes.
Wote wakaja kuna nini, wakasema mbona hatuoni kama kuna hilo tatizo la bandama, ila tu tunaona kama vile una tatizo kama vile la vitamini fulani hivi.
Bandama kuharibika. Yaani tu vitamini tu, yani kula tu matunda matunda basi. Ya. Piga Yesu makofi na shangwe na vigelegele. Okay. Nisikilize. Kama sijaanza kazi. Nyinyi niliowainua njoo, njoo, njoo wewe hapa. Huyo hapa nilishamaliza kazi yake. Njoo wewe dada ulioshuhudia wewe njoo kile ambacho. Nisikilize vizuri. Unaona tatizo kutoka bandama imeharibika na vitu vimefeli, sio vitu vya aina gani madokta wanajua. Lakini kuombewa anaambia mbona kuna vitu tu kama umepungukiwa tu na nini? Yaani kwa matunda fulani na chakula fulani basi ongezea. Ambapo hata wewe unakula. Halo? Injili ya Yesu sio Mathayo hili wenye moyo safi atamwona Mungu, amina tuondoke. Injili ya Yesu ni kuwatoa watu kwenye minyororo, kwenye magereza wawe huru. Wamshangilie Bwana. Sitawaacha, pigeni magoti hapo. Sio kwamba ukishaombewa hivyo umesikia kwamba amesema ni sasa hana tena tatizo, sio kwamba asije, kwa sababu wale walioharibu bandama bado wapo. Wale wachawi waliokuwa wanakutesa bado wapo. Waliokuwa wameweka uvimbe bado wapo. Ndio maana endelea kuja kwenye maombi. Endelea kuja kwenye maombi ili ufikishe ndoto yako, usife mapema kabla ya umri wako. Endelea kuja kwenye